Hatimaye klabu ya Young Africans imetoa taarifa kwa umma ya kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Romain Folz ambaye alijiunga na Young Africans mwanzoni mwa msimu huu hapa kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho ambacho ni mabingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini the way kikosi kinavyocheza, mashabiki wengi wa Yanga design kama walikuwa hawaoni kama kocha na mbinu mpya ya kuifanya Yanga iendelee kucheza mpira ule ambao wao wamezoea kuiona Yanga ikicheza, licha ya kwamba inapata matokeo, lakini kuna baadhi ya game ilikuwa ina struggle sana kupata hayo matokeo. Na ukiangalia game ambayo ilileta maneno mengi ni game ya Mbeya City ambao Yanga alitoka suluhu na Mbeya City, game ambayo ilileta maneno mengi sana. Sasa leo Yanga ilikuwa kibaruani kuhakikisha inajikatia tiketi kuingia kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika raundi ya kwanza dhidi ya Silver Strikers ya Malawi, lakini bahati mbaya Yanga imeishia kufungwa goli 1-0, matokeo ambayo pia yameudhi mashabiki wengi sana wa klabu hiyo hapo. Sasa leo Young Africans usiku huu wametoa taarifa kwa umma ambayo inasomeka kwamba uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kumtafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans Sports Club. So tayari ni rasmi yale maneno yaliokuwa yanaendelea kwamba Romain Folz na Yanga washamalizana. Tayari taarifa kwa umma imetoka kwa kama shabiki wa Yanga elewa kwamba saizi kikosi chako hakina kocha mkuu. Mimi ni Sajudi Travis, chao.